Baada ya msanii Harmonize kuachia goma lake la Attitude akimshirikisha Awilo Longomba na ndugu yake ama naweza sema rafiki yake H Baba, imekuwa na mapokezi makubwa barani Afrika na Kenya imeshika nambari moja kwa sana. Tanzania vile vile nyumbani imeshika nambari moja trending za YouTube sana, na tungependa niwaambie kwamba kuna sababu tatu za kuwezesha nyimbo hiyo ya Attitude ya Harmonize kufikisha takriban milioni 100 views za YouTube. Sababu tatu za Attitude kufikisha milioni 100. So sababu ya kwanza ni kwamba ngoma yenyewe ni kali na imefanywa na producer ambaye anaitwa Master Gazi kutoka Ghana, na ni producer mwenye biti nzuri nzuri, na katika ngoma ile unaweza kama umeifuatilia kwa sana, ina biti nzuri sana ambayo ukisikiza inaendana na melodies ambazo akina Harmonize na Koffi wameziweka mle. So sababu ya kwanza ni producer wakishirikiana na wasanii ambao ni Harmonize, Koffi Olomide na H Baba. Chemistry yao imeendana. Sababu ya pili ni director aliyeshirikisha ngoma ile hadi kutoka. Director mwenyewe Director Elvis, na production yenyewe ni ya Red Shot, na hii Red Shot kuna fununu ambazo zinasema kwamba ni ya bwana Harmonize, lakini hajaweka wazi kwamba ni ya kwake. Baada ya kutoka kwa Zoom Production ambayo kwa sasa ni Zoom Extra ikimilikiwa na director Kenny na Diamond, inaonekana amefungua hii Red Shot, kwa maana Red Shot imefanya kazi na wasanii wengi wa Konde Music Worldwide, akianza na Harmonize, Ibra na Country Wizzy na pia Angela. Director Elvis alicheza pati yake kubwa ya kuwezesha kwamba watazamaji wanapotazama video ile katika YouTube basi wairegelee sana na kwa sana na kwa sana. Na sababu ya tatu ambayo inawezesha ni fashion ambayo Harmonize alikuja na nguo ina vijiko, uma na kisu, ambayo ni ubunifu wa AJ Styles ambayo alikuja nayo. Basi bwana Harmonize naye alipendezwa na kuzama katika video ile, na tumeona kwamba imetrendi, wasanii wengi macomedians wanaitrendisha ile, akiwemo Eric Omondi ambaye ni comedian kutoka Kenya. So hii inaweza trend sana TikTok na kuwezesha ngoma ile basi ifuatiliwe kwa sana na kufikisha views hizo. Hii ni The Wave, na kama huja subscribe, subscribe, tuko hapa kupa full updates.